Kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa amemtaka Rais William Ruto kuondoa vikosi vya Kenya nchini Haiti, akisema ni mzigo kwa Wakenya, haswa sasa ambapo serikali ya Trump inapinga hatua hiyo. Akizungumza wakati wa mazishi ya Bethsheba Kwamboka, mama wa aliyekuwa waziri wa afya wa kaunti ya Kisii Enoch Ondari, Wamalwa pia alidokeza kuhusu kuundwa kwa muungano mpya wa kisiasa utakaowajumuisha seneta wa Kisii Richard Onyonka na viongozi wenye mawazo yanayofanana. Alisema muungano huo utalenga kumwondoa Rais William Ruto madarakani.
Sisi tumesema hatuna pesa ya kupea kaunti, hatuna pesa ya kulipa lecturers, lakini tuko na pesa kupeleka maaskari wetu Haiti. Over 10,000 kilometers away we've taken our officers huko. United Nations wamekataa kuchukua that mission. US now under Donald Trump wanakataa hiyo mission. Bwana Ruto, your Haiti mission ni maiti. Your Haiti mission is dead. Do the honorable thing. Withdraw our officers from Haiti, warudi nyumbani, wafanyie Wakenya kazi, waimarishe usalama katika taifa letu.
Viongozi na wanaharakati kaunti ya Garissa sasa wanatoa wito wa ushiriki zaidi wa wanaume katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ukeketaji wa wasichana, ubakaji, ulawiti na mauaji ya wanawake ni